Allah mtukufu amhifadhi, mwaka jana 2018 katika tunazungumza mambo haya, akanambia tu kule Omani kesi ya talaka katika mwezi ule ulikuwa kama mwezi wa 5 hivi, talaka imekuwa sawa sawa, imekuwa nusu ya ndoa zilizofungwa katika nchi ya Omani. Yani kama zimefungwa ndoa 20, basi talaka zimefika ngapi? 10. Halafu mara moja tulikuwa hapa Tanzania, sikumbuki nchi sehemu mkoa gani, tumeenda zetu dawa, tukaalikwa pahala kuna ndoa. Halafu yake yule shekhe akasimama akasema kwamba talaka kwa mkoa ule zimepindukia mipaka, maana yake zimeshinda hata idadi ya ndoa zilizofungwa katika mkoa ule. Haya mambo yanasikitisha kwa hakika, yanasikitisha. Kwa hivyo inataka watu wachukue hatua, na hatua kubwa zinaweza zikachukuliwa kwa wanawake ziada ya hayo. Kwa hivyo kwa ufupi, mwanamume akitoa talaka tatu zitahesabika tatu, akitoa talaka mbili zitahesabika mbili, na akitoa talaka moja zitahesabika moja, kama alivyozitamka yeye mwenyewe. Hiyo ndio rai yenye nguvu baina wa ulama. Wapo baadhi ya maulama wamekhalifu haya. Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim al-Jawziyya, na katika maibadhi pia wapo baadhi yao maulama wa karne 14. Amemili katika hili mufti wa alopita wa Omani Sheikh Ibrahim al-Abri, na mmoja katika udhu ya mahakama kuu ya Omani katika zama zilizopita karne ya 14 Sheikh Ahmed al-Kindi, Ahmed bin Said al-Kindi. Hawa wawili wamemili katika hili, lakini rai ya jumhuri ya wanachuoni kwamba mtu akitoa tatu zimekuwa tatu, na akitoa mbili zimekuwa mbili, na akitoa moja zimekuwa moja. Na hili ndio lenye kufanyiwa kazi kwa maulama wetu wa sasa akiwemo Sheikh Ahmed al-Khalili, wallahu a'lam. Swali la nne, je, kunyoa nyusi kupaka dawa ya nywele haramu au sio haramu? Ama kunyoa nyusi haramu, hii haina shaka ndani yake. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja, la'ana Allahu an-namisa wal mutanammisa, hadithun sahihun rawahu ar-Rabi'u fi musnadihi ar-Rafi', kwamba Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kunyoa nywele, mwenye kunyoa nyusi, yule mnyoaji halafu yake na yule fundi, yani yule fundi anayekwenda kumtengeneza na yule mnyolewaji, wote wawili wamelaaniwa. Ama kutia dawa nywele haiwezi kusemwa katika uharamu wa moja kwa moja. Fatwa kwa shekhe wetu Ahmed bin Hamid al-Khalili, Allah mtukufu amhifadhi, ni kwamba ikiwa dawa ile haibadilishi maumbile ya kawaida ya nywele wala haina madhara kwa yule mwanamke, hakuna matatizo katika kupaka dawa ya nywele. Ikiwa dawa ile haibadilishi maumbile ya kawaida ya nywele, kwa mfano watu tunajua kwamba nywele zina rangi nyeusi, halafu zikabadilika zile nywele zikawa mpaka za rangi ya njano, hili ni tatizo, kwa sababu itakuwa ni kubadilisha yale aliyoumba nani? Allah subhanahu jalla jalalu, na hili ni haramu, limetajwa katika surati al-Isra, katika surati an-Nisa, surati an-Nisa au surati al-Isra, wala yughayyiruna khalqa Allah, watabadilisha maumbile waliowekewa na Allah subhana jalla jalalu, surati an-Nisa. Sawa, kwamba Ibilisi alitoa ahadi hiyo kwamba watabadilisha maumbile walioumbiwa na Allah subhana jalla jalalu. Kwa ikiwa inabadilisha maumbile ya nywele itakuwa haramu, na ikiwa ina madhara, la tulqu biaidikum ila tahluka, msijipeleke kwa mikono yenu katika maangamio. Kwa ikiwa ina madhara pia itaambiwa ni nini? Ni haramu. Ama ikiwa sifa hizi mbili hakuna, hakuna tatizo katika mwanamke kupaka nini? Kupaka dawa. Mtu anaweza akasema, je, zikirefuka zikawa ndefu, au sio? Je, itakuwa zimebadilika? Naambiwa la, hazijabadilika hizo nywele, kurefuka hazijabadilika, kwa sababu ni kawaida mwanamke kuwa na nywele ndefu kawaida, sio kwamba zimebadilisha maumbile. Muhimu isiwe na madhara tu, na wala isiwe inabadilisha ile rangi ya nywele kufikia rangi ambayo haikubaliki, yani haipo kimaumbile. Hadha wallahu a'lam. Imekuja swala, je, msiba hairuhusiwi kupika pale chakula kwa ajili ya moshi? Yani nafikiri anakusudia pahala ambapo amefariki mtu, halafu yake wakawa wanataka kupika chakula pale, nini hukumu yake?
Kuna hali mbili katika masala ya kupika chakula katika msiba. Hali ya kwanza, watu lazima wale, yani mtu atakifiwa hawezi kukaa na njaa, au sivyo? Atakula na watu walioko pale nyumbani watakula. Kwa hiyo haikatazi kupika, lakini sunna ni majirani au wale watu wa karibu au jamaatul muslimina, kundi la Waislamu, wachukue kile chakula, wapike chakula, wampelekee pale nyumbani, kwa sababu siku ile watakuwa wameshughulishwa na nini? Na mambo ya upikaji, kutokana na ule msiba uliowapata. Na hili katika zama zetu inawezekana ikiwa watu wanaweza kuweka majumua, yani kundi. Kwa mfano mmoja wa kina mama wakajiwekea kwamba huu mmoja kusaidiana wakati wa msiba, ikawa mtu akifiwa, wale kina mama wanakutana kwamba kwa siku ile yule aliofiwa atoshelezwe, kinachukuliwa chakula, wanapika, wanampelekea. Na wanaweza wao wakaweka baadhi ya mambo, kwa mfano amefiwa na nani, maana kuna wengine wanaweza kawa dunia nzima ni jamaa zao, ikawa kila siku afiwa tu yeye. Lazima iwekewe tahdidi, iwekewe mipaka kidogo, kwamba labda mtu akifiwa na fulani na fulani, yani kama sie maskulini hatupewi ruhusa mpaka tuwe tumefiwa na watu wa karibu. Mtu afiwe na baba yake na mama yake au na kaka yake au na dada yake, au yani wale watu wa karibu ambao wanamgusa yeye mubashara moja kwa moja. Kwa hiyo hawa ndio wanaweza wakawekwa katika hii jamaa na wakatengeneza hii kwa ajili ya kuhuisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ni jambo la mwanzo. Kwa hivyo lau kwamba watapika siku ile pale kwa ajili ya watu wa familia tu kama wanavyopika siku zote, si kosa. Lakini pia kama watapika pahala kwingine wakawaletea chakula, hii ndiyo sunna. Hali ya pili ni hali ya kwamba watu wamefiwa, halafu watu wanageuza pale msibani ndio hoteli ya bure. Watu wamefiwa, halafu wanageuza pale msibani ndio hoteli ya bure. Asema pahala fulani bwana amefariki mtu, lazima watakula mchana. Mtu anahamisha kabisa nyumba, anahama nyumbani kwake, anahamia kwa mwenziwe, awe anapata kula tu pale. Haya mambo yamekatazwa, yamekatazwa, na kupika chakula kwa namna hii ni haramu, na mtu anayekwenda kula pale anakula chakula cha haramu, anakula chakula cha haramu. Hii ndiyo fatwa kwa samahatu Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili, na ameruhusu baadhi ya vitu vidogo, labda kama biskuti au maji, umefahamu, vitu ambavyo ni vyepesi ambavyo haviwatii watu taklifu kubwa. Lakini mambo ya kupika wali, sijui kupika nini kupika nini, ikawa tena watu mtaa mzima wamehamia pale, pia hayo yanakatazwa kisheria, yanakatazwa. Na sababu ya kukatazwa, miongoni mwa asbabi, kuna kesi nyingi za watu kula mali za mayatima. Kuna kesi nyingi za watu kula mali za mayatima. Amekufa mtu, baada ya kufa yule mtu wanachukua mali yake, wanaanza kufanyeje? Kutasarrafu. Ameacha pesa kidogo, kwa hiyo tununue hichi, tununue hichi, sisi hatuna pesa, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo wanachukua zile pesa. Zile pesa si za maiti, zile pesa za nani? Za warithi. Wanadhulumiwa wale mayatima, wanadhulumiwa wale warithi, halafu yake wanaondokea watu, kwa mwisho wake wanapiga za umpunga tu pale, basi wamemaliza. Mtu mwingine atasema sawa, kuna mtu mwingine yeye hatoi, yani hawatoi kwenye zile pesa za maiti, watu wanachangishana pembeni, halafu wanatoa. Jawabu ikaja, Sheikh Al-Khalili akajibu akasema ya kwamba hawa watakuwa wanawapa wenzao hamasa ya kufanya haya, kwa sababu leo hawa wana uwezo wa kuchangishana wakafanya, wengine hawana uwezo, na binadamu sisi tunaathirika. Anasema vipi binadamu? Anasema wenzangu wote wamefanya, mimi ndio nisifanye, nitaonekana wa chini, au sivyo? Hakubali. Matokeo yake inakuwa inaenea matatizo katika jamii. Kufunga mlango, watu wote wakatazwe. Na hiyo ndiyo fatwa inayofanywa kazi kwa mashekhe wetu wa sasa, akiwemo Sheikh Ahmed Al-Khalili, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Wallahu a'lam. Swala limekuja, tahajjud inasaliwa rakaa ngapi kwa wingi wake au uchache wake, na je, anaruhusiwa kurudia kulala baada ya hapo?
Mbona maustadhi wanatuambia kiamka usiku kuswali huruhusiwi tena kulala? Allahu a'lam. Ninavyojua kwamba tahajjud ni rakaa 8. Imetajwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama katika riwaya ya Bibi Aisha alikuwa akisali rakaa 8 na rakaa 3 za witri, jumla 10 na ngapi? 11. Na katika riwaya ya Ummu Salama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali rakaa 10 na akisali rakaa 3 13. Kwa hiyo atakayesali rakaa 10 sawa, halafu yake akaunganisha na 3 za witri zikawa 13 kwa riwaya ya Ummu Salama, na atakayesali rakaa 8 sawa, kwa maana ya rakaa 8 za tahajjudi na rakaa 3 za witri kwa riwaya ya nani? Ya Bibi Aisha radhiallahu tabaraka wa taala anha. Ama kurudia kulala si kosa, hakuna tatizo lolote, sawa, wala hakuna katazo la mtu kurudia kulala, hakuna katazo lolote la mtu kurejea kulala. Anayesema anatakiwa alete dalili, kwa sababu kulala ni kitu mubah, tumeruhusiwa sie kulala, isipokuwa katika nyakati tutakazokatazwa kulala. Sasa mtu atakayeleta katazo, yeye inatakiwa alete nini? Alete dalili. Labda msikilizaji amemsikia vibaya huyu ustadhi, labda yeye alikuwa anataka kusema bora, kwamba bora mtu alale baada ya tahajjudi au asilale. Ikiwa ni masala ya ubora, na bora mtu asilale, lakini haiwezi kufikia kukataza kwamba mtu anakatazwa kabisa kulala, la, hilo halipo katika sharia, sawa. Lakini masala ya ubora, naam, ni bora kwake kutokurudia kulala. Kwa nini? Kwa sababu anaamka usiku yeye, hata akimaliza kusali tayari itakuwa imeshafika wakati wa sahar. Yani wakati wa sahari ni wakati gani? Wakati wa kabla ya alfajiri unaitwa wakati wa sahar, sawa. Katika Qurani imekuja wabil ashari hum yastaghfiruna, wakati wa kabla ya alfajiri wanafanya istighfari, wanaomba msamaha, wanafanya dhikri. Kwa hivyo kama mtu ataamka halafu yake akasali, atakapomaliza kusali ikawa imefika wakati wa sahar, baada ya kufika wakati wa sahar akaamua kufanya istighfari mpaka alfajiri, ni vizuri. Ya ameona la, mimi siwezi, nataka nipumzike, pia hakatazwi, sio jambo baya. Yani sio kwamba amefanya makosa, la, hajafanya makosa. Na uchache wa sala za usiku tahajjudi ni rakaa 2. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, rakaatani fi jawfi llaili khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa 2 wakati wa katikati ya usiku ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Kwa hivyo hiyo ndio jawabu kwa masuala haya yaliyokuja ya mambo ya tahajjudi. Labda kwa kuongezea, inawezekana mtu akasali witri, na inasemwa kwamba witri ni sala ya mwisho, au sivyo? Inawezekana mtu akasali witri, halafu yake yeye ashajua mimi nimemaliza, akaenda zake kulala. Kwenda kulala akapigwa na mbu, akatafunwa na mbu uzuri, usingizi wake wote ukaruka. Akaona lo, sasa nifanye nini? Akisoma Qurani anaona mbu anamtafuna. Akaona nifanye nini? Akasema ngoja mimi nifanyeje? Nisali. Anaruhusiwa, hakatazwi. Na anaambiwa tu asirejee tena ile witri. Ile witri kishaisali, witri ni moja tu. Sawa? Hakatazwi, anaruhusiwa. Kwa hivyo hii ni tanbihi pia watu wanaweza wakaichukua. Swala, wallahu a'lam. Swala, je, ni haki ya mwanamke mjane kurithiwa na ndugu wa marehemu mumewe? Sijafahamu kurithiwa, labda niiweke katika iddat ihtimalati. Sawa? Ikiwa anakusudiwa hapa kurithiwa kwa maana ya kwa maana yeye akifa halafu yake wale ndugu zake mumewe wamrithi, la, Allahumma, isipokuwa kama watakuwa na ukaribu naye, isipokuwa kama watakuwa na ukaribu naye, naam. Lakini kama si hivyo hawamrithi wao, sawa. Au kama anakusudia kurithiwa kwa maana ya yale waliokuwa wakiyafanya watu zamani, hasa katika makabila makabila huku kwetu bara. Akifa mtu, kaka mtu anasema wake wote wa mke wa kakaangu tayari washakuwa wake zangu na mimi, kwa anamrithi yule kaka yake. Ikiwa inakusudia hivi pia haifai, isipokuwa yani ikiwa mwanamke mwenyewe atakubali na yule mwanamume atatoa nini? Atatoa mahari, atakuja kuposa, akishaposa atoe mahari, kimaliza kutoa mahari kwa ridhaa ya mwanamke mwenyewe, naam, haina ishkali wala haitwi kurithiwa, inaitwa ndoa. Haitwi kurithiwa, inaitwa ndoa. Kwa hivyo yani ihtimali mbili zinazonijia ni hizi, sijui ihtimali ya tatu hapa. Kakusudia hivi ni hivi na kikusudia hivyo ni hivi. Nafikiri nimefahamika. Wallahu a'lam. Je, mtu mwenye mke zaidi ya mmoja, ikawa huyu mume hamtimizii, akifa mume huyu mwanamke humkalia eda? Ama kumkalia eda madamu ni mkewe, eda atakaa ni mkewe, au sivyo? Bali si hivyo, ikiwa maanake wakati mwingine watu wanagombana, mwanamume anachukua njia yake na mwanamke anachukua njia yake, wala hawapeani talaka, wanakaa miaka 10 hakuna anayemuuliza mwenziwe. Halafu yake akafa yule mwanamume au akafa yule mwanamume, basi mwanamke atakaa eda kwa sababu bado ni mkewe kisheria. Au akifa huyu mwanamke, mwanamume atakuja kumrithi mwanamke, kama ambapo mwanamke atakwenda kurithi kwa nani? Kwa mwanamume, kwa sababu bado ni mkewe. Sawa? Hivyo ndio kwa ujumla jamani. Na vizuri mtu kama yani yale ambayo sisi tunayasema katika mambo haya ya mwanamume kuongeza, kuwe kuna shura. Unajua haya matatizo mengi ya ndoa yanakuja kutokana na kukosekana shura katika familia. Yani hakuna mashauriano baina ya mwanamke na mwanamume. Matatizo makubwa yanaanzia hapo. Na sisi hatusemi mashauriano yawe katika kuoa na kuolewa tu. Tunakusudia mashauriano katika kila jambo katika familia. Ikiwa kuna ada ya watu kushauriana, mambo mengi yatafanyiwa hali. Allahu a'lam. Assalamu alaikum. Je, mtu akizaa kabla ya kuoa halafu akaoana, je, inajuzu ndoa hiyo? Msiba huu umeenea, huu mtihani mkubwa sana. Jawabu, hizi ndoa zinaitwa kisheria ndoa za waliokwisha kuziniana. Mwanamme kamzini mwanamke, Mwenyezi Mungu atukinge na machafu hayo. Baada ya kuzini akasema mimi nataka nimuoe, sawa wamezaa au hawakuzaa, nini hukumu ya ndoa hizo? Kwa hiyo swali lake hili ndio liko hapa. Jawabu, maulama wametofautiana kuhusu ndoa hizo. Maulama wametofautiana kuhusu ndoa hizo, lakini lile ambalo ni lenye nguvu kwa mujibu wa dalili kwamba ndoa hizo ni haramu na watu hawa wanaendeleza uzinifu mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Na zimekuja jumla ya dalili katika Qur'ani, katika Sunna na mkusanyiko wa masahaba na athari za waja wema waliotangulia. Ama katika Qur'ani inatosha kauli yake Allah subhanahu jalla jalalu, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minina. Kikawaida tafsiri ya aya hii, kikawaida mzinifu mwanamme hutaka kumwoa mzinifu wa kike au mshirikina, na mzinifu wa kike hutaka kuolewa na mzinifu mwanaume au mshirikina, na ndoa hizo zimeharamishwa kwa waumini. Kwa hivyo maulama wanasema neno lake Allah mtukufu, wa hurrima dhalika ala almu'minina, hilo limeharamishwa kwa waumini, inarudi kwa hizo ndoa za watu waliokwisha kuziniana, na hivyo imekuwa ni haramu kwa nasu ya Qur'ani. Na wanaitilia nguvu tafsiri hii kwa sababu ya kuteremka kwa aya hii.
Yupo bwana mmoja anaitwa Murthidi kama sikosei, alikuwa yeye ana mpenzi wake katika mji wa Maka akiitwa Inaq. Basi na watu wote wakijua, yule Murthidi akaslimu, akaenda zake Madina, akahama. Siku moja aliporudi Maka akatumwa na Mtume, akakutana na ule mpenzi wake wa zamani anaitwa Inaq, akamwambia Murthidi, njoo, usirudi Madina mpaka tukutane. Yule Murthidi akamwambia, mimi nimeslimu na hili jambo linakatazwa katika Uislamu, jambo la zina, yamepita yale yaliyokuwa kabla yetu, yani kabla ya Uislamu. Yule mwanamke hajasikia, akaanza kupiga kelele, anataka kumtangaza Murthid ili apate kukamatwa na Makuraishi. Yule bwana akawahi akakimbia, akaenda zake mpaka Madina. Alipofika Madina akataka amhadithie Mtume haya mambo, anamuomba ruhusa ya nini? Amuoe yule mwanamke anaitwa Inaq. Kwa hivyo akamwambia, ya Rasulullah, nataka nimuoe Inaq. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamsomea hii aya, halafu akamwambia usifanye. Akamkataza yeye Murthidi kumuoa yule mwanamke. Kwa hiyo wamechukua katika dalili yake hii kwamba ingelikuwa inajuzu basi Mtume asingemkatalia yule Murthidi kumuoa yule mwanamke ambaye tayari alikuwa ni mwanamke wake zamani. Ama katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama imekuja hadithi katika Musnad al-Imam ar-Rabi'i ya kwamba miongoni mwa mali za haramu ni maharul baghi. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an hulwani al-kahini wa mahri al-baghi au al-baghi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza nini? Amekataza watu kula mali za utabiri. Mtu akatabiria itakuwa hivi itakuwa hivi, hawa waganga wapiga ramli. Halafu yake jambo la pili, amekataza mahari ya mtu mwanamke malaya. Wanasema maulama, mwanamke malaya hapewi mahari, anapewa hongo. Kwa ilipotajwa mahari ilikuwa inakusudiwa ni mtu kutaka kumuoa mwanamke ambaye anajulikana ni mchafu. Na bila shaka mtu anapotoa mahari kumpa mwanamke ambaye tayari ameshamzini, anamjua huyu mwanamke kwamba ni mchafu, kwa ile mahari yake imeharamishwa. Ikiwa mahari imeharamishwa kwa mwanamke kuila ile mahari, vipi ndoa itakuwa ni sahihi? Haya, katika ijmaa ya masahaba tuiache hiyo, sawa. Tutaje athari. Sayyida Aisha aliulizwa kuhusu watu waliokwisha kuziniana kisha wakaoana, akasema huma zaniani majtamaa, watu hawa ni wazinifu wawili muda wote watakaobakia pamoja. Walbarda ibn Azib katika masahaba wa Mtume akaulizwa kuhusu ndoa hizo, akasema huma zaniani ma lam yaftariqa, watu hawa ni wazinifu wawili madamu hawataachana wakaendelea kukaa pamoja. Na hadithi kama hizi zimepokewa kwa wengi, na imepokewa kwa Imam Jabir bin Zaid rahimahullah katika maulama wa tabiina wafuasi wa masahaba, aliulizwa kuhusu wazinifu wawili akasema ij'al bainahuma albahra alakhdar, wekeni baina yao bahari ya kijani, yani huyu asimuone huyu wala huyu asimuone huyu mpaka mtu atakapokufa katika maisha yake yote. Kwa ufupi, mtu ambaye amekwisha kuziniana halafu yake wakaoana, ndoa yao ni batil, ni haramu, na ndoa hiyo inaendeleza katika uzinifu. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Anaweza akauliza mwenye kuuliza katika masuala haya kwamba kuna wengine walikuwa hawajui hukumu, wameingia katika haya masuala na wanaishi na wana familia na wana watoto. Je, ndoa achane, kila mmoja achukue njia yake, kwa sababu ndoa ilikuwa ni haramu tangu mwanzo? Tunawaambia ya kwamba ikiwa watu wameingia katika masala haya bila kujua, japo kuwa ujinga si udhuru, lakini kuchunga ile khilafu ya wanachuoni, basi yeye aende akaulize swali lake kwa wanachuoni, wampe jawabu kutokana na hali yake hiyo, wampe jawabu kutokana na hali yake hiyo kwa mujibu wa khilafu zilizopo za wanachuoni. Wallahu a'lam. Swali: je, mtu akimkatalia mume kwa ajili ya kupanga uzazi Je, haifai kumnyima haki yake? Jawabu, masala haya yanatatulika kwa shura, hayatatuliki kwa fatwa. Yani jawabu nitakayotoa hapa hayatatui haya masala, sawa? Kwa sababu mambo ya kupanga uzazi ni masala yanarejea katika hukukun mushtaraka, ni haki ambazo ni mushtaraka, wanashirikiana mwanamme na mwanamke. Kwa hivyo hii haki hawezi kuamua mwanamme peke yake, wala hawezi kuamua mwanamke peke yake. Inatakiwa wakae wapange, bwana, sasa hivi tuamue kupanga uzazi, tupange haya, tupange mambo mazuri. Tusipange, wakae chini wasikizane. Madamu wanakaa nyumba moja, wakae chini wasikizane. Vile watakavyosikizana ndivyo itakavyokuwa. Na bila shaka hakuna mwanamme anayetaka mkewe apate matatizo, kwamba ikiwa yeye uzazi ukifuatana anapata baadhi ya matatizo, hakuna mwanamme ambaye atasema kwamba la, lazima ufuatishe watoto hali ya kuwa utapata matatizo. Sidhani, kwa sababu wanaishi kwa nini? Mawaddatan wa rahma, kwa mapenzi na huruma, na huruma haitaki haya. Kwa hivyo itakuwa ni hivyo. Kwa jawabu ya swala hili, haya ni masala katika mambo ya ndoa, ni hukuku mushtaraka, ni haki zinazoshirikiana. Kwa hivyo mwanamme akaongee na mwanamke na mwanamke akaongee na nani? Na mwanamme, wapange kwa pamoja na mfano wa haya. Na katika haya pia, hata katika masala ya kunyonyesha, masala ya kunyonyesha pia ni hukuku mushtaraka, kwamba mtoto afike miaka miwili au asifike miaka miwili, ni haki ambazo wanashirikiana mwanamme na nani? Na mwanamke. Na mambo ya maingiliano pia katika familia ni hukuku mushtaraka. Maingiliano ni hukuku mushtaraka, ni haki ya mwanaume na ni haki ya mwanamke, si haki ya mwanamume peke yake wala si haki ya mwanamke peke yake, ni mambo yanayoshirikiana kwa pamoja. Kwa ujumla, jamala, haya ndio ambayo yanaweza kusemwa katika kadhia hii iliyoletwa. Wallahu a'lam. Sipitilize time. Assalamu alaikum. Nini hukumu ya Muislamu kutosemeshana na Muislamu mwenziwe? Haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu limri'in an yajura akhahu fawqa thalathin. Hadithi imeanza, hadithi kaipokea Imam Rabi, hadithi sahihi, haina shaka ndani yake. La tadabaru, msikatane, wala tanafaru, wala msiendeane mbali, ikawa mmoja anakwenda huku mwingine anakwenda huku. Wala tabaghadhu, wala msichukizane, wala tahasadu, wala msihusudiane. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ni ndugu. Wala yahillu limri'in, wala haijuzu kwa mtu an yajura akhahu fawqa thalathin, akamuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, wakikutana, fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, huyu anamdharau huyu na huyu anamdharau huyu, au huyu anampuuza huyu na huyu anampuuza huyu. Wa khairuhuma, na mbora wao, man yabdau bisalami, ni yule atakayemwanza mwenziwe kwa nini? Kwa salamu. Na zimekuja baadhi ya hadithi kwamba kuna nyakati zinakuja, kwa mfano katika ile wanaita siku ya Arafa, mwezi 9 Dhulhajj, au sivyo? Wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anawasamehe watu wote isipokuwa wale watu ambao hawasemeshani baina yao, wale hawasamehewi mpaka wapatane. Na zimekuja baadhi ya riwaya za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha ya kwamba alikuja mtu akamwambia Rasulullah, kuna mwanamke anasali, anafunga, ana haji, anatoa sadaka, mwema kwa kila namna, lakini anawaudhi majirani wake, kwa maana mara hasemeshani na huyu, mara haambiani na huyu, mara amekerana na yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiya finnari, mwanamke huyu atakwenda zake motoni. Kwa hivyo ni hatari mtu kuacha kusemeshana na Muislamu mwenziwe kwa asbabu miongoni mwa sababu za dunia. Kisha jambo gani hasa kubwa linalomfanya mtu asisemeshane na mtu katika dunia? Umri wenyewe miaka 60. Kibri tu, hakuna kingine. Ukimwona mtu hataki kusemeshana na mwenziwe, kibri tu, hana kingine. Hataki kujishusha maana yake.
Anajiona yeye matawi ya juu, halafu mwenzie anamuona mduchu. Sasa na kibri kama ilivyokuja katika hadithi ni sifa ya Mwenyezi Mungu, ambaye anajivika kibri Mwenyezi Mungu atamtupa motoni wala hajali. Na hakuna jambo la kushangaza kama kibri. Yaani kwa nini hasa mtu yeye kama anajiona bora, anajiona keke, akae siku tatu bila kukoga tuone kama hanuki. Ananuka au sivyo? Sasa ajiona keki kitu gani yeye, ajiona bora kitu gani yani? Unamshangaa tu yani mtu wakati mwingine unamuona anajiona, unamshangaa tu ndio nani huyu? Kisha yeye anajiona keki, katokea wapi yeye? Labda mwenziwe yeye katokea, labda yeye kashuka kutoka mbinguni yeye, halafu mwenziwe katokea kaburini, au watu wote wanatokea huko huko walipotokea watu, au sivyo? Yajitia bora kwa kitu gani hasa alicho nacho? Utashangaa Allah, utashangaa. Kisha anakwenda wapi yeye? Wapi anakwenda? Hata akijitia kanuna, wapi unakwenda wewe? Kwenda kaburini. Au ukishaenda kaburini nini kinachotokea? Si anakwenda kuoza tu. Siku mbili ananuka, basi mambo yamekwisha. Kama tutamwacha duniani hapa, hao watu wanaompenda anayewaona yeye ndo anawajali zaidi ya mwingine ya mwenzie Muislamu, siku ya pili tu watashindwa kukaa naye, wote watafunga mapua, watampeleka kaburini. Kisha yeye anajiona keki, hataki kumsalimia mwenziwe, hataki kusemeshana na mwenziwe. Hivyo alivyo yeye, hendi zake msalani, akienda kule anatoa dhahabu. Ajabu tu, yani sheitani tu kampanda huyu, au sivyo? Sheitani tu kampanda, ajiona keki, ajiona mkubwa mkubwa, ajiona hivi, hana chochote, hana lolote. Yeye kama wengine tu, hamna chochote. Sasa nashangaa kwa nini hataki kumsemesha mwenziwe, hataki nini? Ajaban, mambo ya ajabu, mambo ya ajabu. Muislamu hawi na tabia hii. Hizi ni tabia za wanafiki, sio tabia za Kiislamu. Muislamu ni mtu msamehevu, ni mtu ambaye moyo wake unarudi nyuma, hasa akikumbuka akhira, hasa akikumbuka akhira, moyo wake unarudi nyuma. Anasema yalla, kanifanyia jambo kubwa na kadha na kadha na kadha. Mwisho wake anasema sawa, hakuna tatizo, sitotaamali naye kama alinidhulumu, sitofanya naye tena biashara, lakini tubaki tunasalimiana, salamu alaykum, alaykum salam, alhamdulillah, mambo yamepita. Tusirefushe sana, maswali yamekuwa mengi hapa kidogo, na hili linakwenda sawa sana sehemu ya pili. Umefahamu mambo ya kukata udugu. Mtu anamkata ndugu yake, haongei naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arrahimu min arrahmani, udugu unatokana na Rahmani. Na Allah mtukufu anasema man qata'a rahimahu qata'ahu Allah, atakayekata udugu wake na yeye Allah mtukufu atamkata. Kwa nini watu wakatane udugu? Na wana haki hawa ndugu. Wajari dhil qurba, sijui wajari dhil junubi, wa itai dhil qurba, na kuwapa jamaa wa karibu. Kwa nini mtu akate udugu wake? Yote haya kukata udugu, kutosemeshana na watu, tumerejesha yote katika kiburi tu, hakuna kingine. Mtu anajiona labda yeye amejitosheleza. Kalla innal insana la yatgha arraahu staghna, mwanadamu hujitia kiburi pale anapojiona akajitosheleza. Labda vipesa pesa kidogo vinaingia, labda mumewe anazo kidogo, umefahamu, halafu ndugu zake kidogo ni maskini kama mie, umefahamu, basi ndio anajiona yeye kama ndo anajiona yeye ndio Mola wa viumbe wote, yeye ndio anawaruzuku wale watu. Anasema muache, muache, tutamuona. Tutamuona nini? Wewe ndio ulomleta. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Na sababu ya watu hasa kupata kiburi ni hizo wakati mwingine. Na subhanallah, watu wenye tabia hizi bora waache. Kwa nini? Kwa sababu sala zake itakuwa ni kazi bure, funga zake itakuwa ni kazi bure. Atajitia kwenda hija, utarudi hapa tutakupigia na madufu, bihajati amerudi, bihajati amerudi, kumbe huna kitu. Na mtu akienda haji hali ya kuwa hasemeshani na watu, hatamaliani na watu, vile akisema labbaik Allahumma labbaik, Mwenyezi Mungu nimekuitika, malaika wanamjibu wanamwambia la labbaika wala sa'daika, wanamwambia huitikiwi wala hukaribishwi na Allah mtukufu.
Mpaka uende ukasuluhishane na yule uliyegombana naye kule, mpaka uende ukaunge udugu ule ule ukata kule. Sasa utamwona mtu ndo amekaa katika sala, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, anaambiwa sala zako si kitu. Rubba qaimin, huenda mwenye kusali asipate chochote katika sala yake isipokuwa tabu ya kusimama. Huenda mwenye kusoma Qur'ani na Qur'ani ikawa inamlaani. Huenda mwenye kufunga akaambulia nini? Akaambulia njaa na kushinda na kiu peke yake. Sababu yake nini? Mambo haya ambayo watu wanaona ni madogo, kumbe mbele ya Allah subhanahu jalla jalalu ni makubwa. Kisha huyo mtu mwenye kukata udugu anamuiga nani yeye? Huyu anamuiga Abu Lahabi. Abu Lahabi ndo alomkata Mtume sallallahu alayhi wasallama, na anawaiga shirikina Maka. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Walikuwa wanamwambia Mtume kwamba udugu wake, wanamwambia kwamba ukoo wake Mtume umekatika baada ya kufiwa na watoto wake wa kiume. Kwa yeye anawaiga hawa washirikina wa Maka. Umefahamu kina tabbat yada Abi Lahabin watabba, wanamkata Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini tazama Mtume si kwamba alikuwa akiwaiga, si kwamba alikuwa akiwaunga jamaa zake tu. Alikuwa akiwaunga mpaka jamaa za wake zake ambao tayari mkewe alishafariki. Bibi Khadija ameshafariki, basi Mtume alikuwa akigawa nyama, imekuja nyama ya zawadi kapewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ile zawadi anakata, anasema hii mpelekeni fulani. Anaulizwa ni nani huyu fulani? Anasema huyu ni khalo yake Khadija, na huyu ni amati yake, ni shangazi lake Khadija, na huyu ni mjomba wake Khadija, na huyu ni dada yake Khadija. Mpaka Bibi Aisha alikuwa anapata wivu, anasema haishi kumtaja huyu mwanamke alokufa tu. Mpaka mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bi Aisha, utakufa bure wewe, sikiliza, Mungu hajanipa mwanamke bora kuliko Khadija, wewe tuliza boli, kaa kimya hapo. Na mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atake kaka nyumbani. Tazama alipokuwa anafanya wasila, anawaunga si jamaa zake peke yake, hawa ni jamaa za wakeze, na mkewe mwenyewe si kwamba yupo, mke ameshafanyaje? Ameshakufa. Alikuwa amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akasikia mlango umegongwa, pakasemwa, akasikia mlango umegongwa, hodi. Aliposikia ile sauti tu, pakaenda pakafunguliwa. Palipofunguliwa akamuona mwanamke aliyoingia. Alipoingia tu akamuona ni nani? Ni Hala. Hala ni nani? Ni ndugu yake Bi Khadija. Basi Mtume ile furaha yake akanyanyuka, akasema, akamwambia Bi Aisha, alikuwa jirani yake, akamwambia Aisha, innaha Hala, alokuja bwana ni Hala. Amefurahi kweli kweli Mtume. Mtume akachukua kilemba chake kitukufu akamtandikia Bi Hala, akamwita pale karibu yake, akawa amekaa naye karibu, akamtandikia kilemba chake kitukufu. Sharafu kubwa iliyoje! Yaani kama mtu kaja alafu umvulie kilemba chako umwambie kalia wewe kilemba changu, sharafu kubwa iliyoje hiyo. Halafu leo mtu jamaa zake, khalo yake, shangazi yake, mjomba wake, labda imetokea sitofahamu, kutokufahamiana tu kidogo, anajitia la, mimi siendi kwake, tutaona sijui itakuwa nini, itakuwa nini. Waacha mambo yako hayo, sio Uislamu huo. Kwa ni kuwaiga wasiokuwa, ni kuwaiga washirikina ambao ndio hawajui ile fadhila ya udugu. Kwa hivyo mambo haya ya kukata udugu ni haramu, na mtu ajijue kabisa kwamba hana fadhila yoyote katika ibada zake wala hana fungu madamu yeye anawakata jamaa zake, anawakata ndugu zake. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mie ninao jamaa zangu, nikiwapa wao wananinyima, nawapa mie wao wananinyima, nawatembelea wao wananikata, nawasaidia wao hawanisaidii, na mfano wa haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia endelea, kama kwamba wewe ukifanya hivi unawalisha majivu ya moto. Maana yake nini? Maana yake wewe unasalimika, wao wanajiingiza kwenye matatizo. Wewe tekeleza wajibu wako, usimtazame mwenzako. Mtu mmoja mwanamme alikuwa akipata zikiingia tu Fulus, pesa, jamaa zake wajazana nyumbani hivi, zikipungua zikiisha, kila mmoja anakwenda mbio. Mkewe akaona lo, ngoja nimshtue huyu mwanamme, manake hawa jamaa ni jamaa kidogo si wazuri. Akamwambia mume wangu, vipi kadha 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 kadha, akamwambia hawa bwana si watu wazuri, wakija ndo wanataka, ukiwa nazo ndo wanakuja, ukiwa huna hawaji. Yule mumewe akamwambia hapana, hawa watu ni watu wazuri, wakiniona ninazo wanakuja, wanajua hawatanitia tabu, wakiniona sina hawaji, kwa sababu wanaogopa kunitia tabu na aibu. Ndio maana kila mmoja anabaki kule alipo. Mtu anaweza akasema lakini iko mbali, sio ya karibu. Lakini hivi ndivyo inavyotakiwa Muislamu awe na husnu dhanni, dhana zilizokuwa njema kwa watu. Asiwe haraka wa kukatakata mambo, kakusudia hivi, kalinitaka hivi, kalikuwa hivi, asifanye hivyo. Ala kulli hali, mambo haya kama yameenea kwa wanawake, sisi tunawanasihi kwa usalama wa dini yao na dunia yao na akhera yao, wayawache mambo ya kukatana. Hayawanufaishi duniani wala hayawanufaishi akhera, kama ambavyo hakuna aliye bora dhidi ya mtu mwingine. Sawa, mwenye mali anakufa na maskini anakufa, mwenye mali atahesabiwa na maskini atahesabiwa, ambaye sijui kwa hivi atahesabiwa, na kila mmoja kwa mujibu alivyo. Tengeneza akhira yako, wala usikururike na dunia. Swali limekuja, mbona baadhi ya mashehe wanafungisha ndoa za mkeka na wanadai zinasihi? Tumesema kwamba masala yana khilafu, Inawezekana hao mashehe kwa wao zinasihi, lakini mimi nasaha zangu sawa, daima napenda kuwanasihi watu na saa hizi. Wewe ukienda siku ya kiyama utaulizwa shehe, utaulizwa wewe mwenyewe. Yule shehe yule atakuwa na hesabu yake mbali, na wewe mwenzangu mie tutakuwa kila mmoja na hesabu zetu mbali, au sivyo? Sasa kwenye masala ya dini, jitahidi ufanye lile lenye usalama katika akhira yako. Khilafu zipo, lakini kwenye masala ya dini fanya lenye usalama na akhira yako. Nakupa mfano, tujalie kwamba watu wawili wameoa na wameolewa. Tuseme watu wawili wameolewa, mtu mmoja ameolewa wala hakuziniwa kabla, na mtu mmoja kaolewa lakini aliziniwa kabla. Wote wamekufa, wameenda zao, siku ya kiyama kimesimama. Halafu hukumu ya Mungu ikaja ikasema hivi, ndoa ya wale walioziniana kabla ni ndoa sahihi, haina matatizo yoyote, kwa hawana kosa. Swali, yule aliyeoa kabla hajazini, yule ndoa yake itakuwa batil au itakuwa sawa? Swali limefahamika au nirudie tena? Watu wawili wameolewa, mmoja akaziniwa kabla, mwingine hakuziniwa kabla. Wote wameolewa, ndoa sahihi. Siku ya kiyama imekuja, Mungu akasema, bwana, ndoa za wale walioziniana wale ni sahihi, hazina tabu. Swali limekuja, yule ambaye hakuzini kabla, ndoa zao sawa au si sawa? Sawa, hakuna tatizo, au sio? Wanapita. Tayib, imekuja siku ya kiyama, pakaja sasa pakasemwa kwamba ndoa za wale walioziniana hazifai, waliendelea kuzini. Yule ambaye hakuziniana yule ndoa yake sahihi sio sahihi? Sahihi. Kwa katika hali mbili, watu ambao hawajazini kabla ndoa yao sawa, lakini wale waliokwisha kuziniana wale, anakwenda siku ya kiyama yuko hivi, itakuwa sawa, itakuwa si sawa? Sasa kwa nini uende ukajiweka kwenye matatizo siku ya kiyama eti kwa sababu shehe fulani anataka 5,000 ya kufungisha ndoa? Kisha ukitoa hilo, mabinti wangapi leo wanaharibiwa kwa sababu wanaambiwa wataolewa? Mabinti wangapi? Wengi sana, wengi. Akipewa hadi ya kuolewa tu anajirahisisha, akijirahisisha anachafuliwa, akichafuliwa kama hakuachiwa mimba anaachiwa maradhi na anaachwa hapo mpaka aje apate hiyo ndoa, tayari kishachafuka kweli kweli. Kwa nini huu mlango usifungwe huu, ili mabinti wa Kiislamu wakapata kuhifadhika? Ikawa mtu anayetaka kuja, mimi nataka kuoa, anaambiwa vizuri, tafadhali, karibu nyumbani, Lazima tutoke out kwanza. Anaambiwa bwana, tukitoka mushkila wake na ndio inakuwa haramu. Wanaume watashika adabu yao na wanawake wote watashika adabu zao, watakwenda watauana ndoa za halali. Lakini wakifunguliwa huu mlango huu, maana yake tunafungua mlango wa ukahaba, tunafungua mlango wa watu kujaribiana, tunafungua mlango wa watu kuonjana. Halafu akishaonja anasema mimi sijataka hii asali, imeshachakachuliwa na hii imechakachuliwa. Nani anaipata hasara sasa? Anapata hasara mwanaume. Mara nyingi sana watu wanaoharibika na wanaobaki kuhangaika ni kina nani? Ni wanawake. Mara zote ni hivyo. Mwanaume akitoka hapo anakwenda zake pahala kwingine, anaposa, akishaposa wanamtazama zile akhlaki zake za nje, kwa sababu haya mambo yanafanyika siri siri, au sivyo? Zile akhlaki za nje, ni mtu mzuri, mtu mwema, na anasali siku mbili tatu, umefahamu, na kofia yake kaidengua kwa nyuma, halafu yake wanamuona mtu mzuri, anapewa mke, anaozwa. Yule mwanamke kule kila akitaka kwenda watu, manake vijana ndio tabia zao, akishachafua anaenda kuambia vijana wenziwe, ashapita pale. Kwa mtu akitaka kuingia pale anaambiwa pale pashachafuliwa pale hivi. Bali miongoni mwa asbabi za mambo ya ndoa kuchafuka mengine ni haya. Mtu anaingia ndani na mumewe, anaingia ndani, siku ya pili unasikia kaashwa. Ukiuliza anasema yeye alikuta watu wameshaharibu. Kwa hiyo na yeye alitaka mtu ambaye hajaharibiwa. Kumbe hajui na yeye kishaharibiwa watu. Ndio hivyo hivyo anapokwenda. Na zaidi ya haya yanatokea. Kwa hivyo njia iliyokuwa bora ya kudhibiti haya mambo ni hii njia kwamba kufungwe mlango wa ndoa za mkeka. Tukifunga mlango wa ndoa za mkeka, mabinti wa Kiislamu watapata kuhifadhika na ndoa zao zitapata kuhifadhika. Wallahu a'lam. Na nini hukumu ya mtu aliyekuwa halipi madeni, na kwa nini Waislamu wana makundi makundi hasa wanawake? Sijui. Wakati naona kama umekwenda kidogo. Mtihani sana. Saa 12 kamili na watu wengine wanatoka mbali, sio? Nini hukumu ya mtu aliyekuwa halipi madeni? Siku ya Kiyama atayalipa, atakwenda motoni tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamsalii mtu ambaye amekufa kwa deni. Anayekufa ana deni, Mtume alikuwa hamsalii. Akija pale, ndugu yenu ana deni, ndiyo ana deni, anaambiwa Mtume, msalieni jamaa yenu. Kwa sababu gani? Deni ni haki ya mtu. Na ndio maana inaambiwa hata katika mirathi, kabla ya kutoa mirathi kuwagawia watu, kwanza yanatolewa madeni ya watu, kila mmoja apewe nini? Deni lake. Sawa? Isipokuwa katika hali ya kutokulipa madeni, kuna hali, kuna mtu halipi madeni aliyakuwa uwezo wa kulipa madeni anao, huyu ni dhalim, anahesabiwa amedhulumu haki ya watu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja imesema sasa hivi haijanijia hadithi, lakini nitaeleza kwa maana yake, yani maneno yake yale ya Kiarabu hayajanijia. Sawa? Mwisho imekuja dhulmun, lakini haijanijia. Sawa? Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuchelewesha kwa deni kwa mtu mwenye kuweza kulipa ni dhulma. Hivyo ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali ya pili ni ya mtu ambaye hawezi kulipa lakini ana nia ya kulipa. Hawezi kulipa lakini ana nia ya kulipa. Huyu Mwenyezi Mungu anaweza akatawalia madeni yake na akampa yule aliyekuwa akimdai yaumul qiyama, ikiwa alikuwa mwema, mpaka akaridhika huyu na wakaridhika huyu na wote wakaingia janna. Na hali ya tatu ni mtu ambaye hana uwezo wa kulipa lakini hataki kulipa. Hana uwezo wa kulipa lakini hataki pata, hajaweka hata nia ya kulipa hana. Huyu pia ni dhalim, na yeye akifa siku ya kiyama atalipa za watu siku ya atalipa, itakuwa ni hasara kwake siku ya kiyama, kwa sababu atahesabiwa ni katika madhalim. Swali la mwisho kwa leo, mbaki baadhi ya maswali, lakini inshallah tutatazama labda kesho. Kuna mambo ya kusoma khitma yanataka tafsiri kidogo, halafu mambo ya sala ya safari yanataka tafsiri pia, na mume hasali, na haya pia masuala yanataka kusemewa kidogo, maana sio wenyewe. Kwa hiyo haya inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, labda kesho, mashaka walikuwa wanapendekeza kwamba kesho iwepo jilsa nyingine ya maswali, Sijui nyinyi mnaonaje? Maana ndo siku ya mwisho, si kesho kuwepo Manyoni, baada ya kesho tutakuwa tunasafiri inshallah. Dua zenu. Na kwa nini Waislamu wana makundi makundi, hasa wanawake? Masala ya makundi makundi sio kwa wanawake peke yake. Masala ya makundi makundi ni masala ya umma mzima, kila pahala kuna makundi makundi. Ufupi wa maneno naweza kusema kwamba makundi yanaweza akawa ni ya kheri na makundi yanaweza akawa ni ya shari. Yakiwa ni makundi ya kheri si tatizo, lakini yakiwa ni makundi ya shari ni tatizo. Makundi ya kheri ni yapi? Ni yale makundi yenye kusaidiana kwa ajili wapate kuendelea mbele wote kwa pamoja. Dunia hii ya leo tumekuwa haiwezekani kundi moja likashughulikia kila kitu, imekuwa haiwezekani. Yaani kundi moja, tukasema taasisi moja ishughulikie mayatima, ishughulikie wajane, ishughulikie tablighi, kufikisha dawa, ishughulikie maskuli, ishughulikie madarisi, inakaribia kwamba huwezi. Haya mambo imekuwa leo yanaweza kufanywa na watu mmoja tu. Nani? Serikali. Unafahamu? Serikali ndio imekuwa katika dunia ya leo inaweza kushughulika na kila kitu, kwa sababu wenyewe wanaingiza mapesa mengi kutokana na kodi na mengineyo, umefahamu? Halafu wanaweza kuziswarifu zile pesa katika sehemu tofauti tofauti. Lakini jumuiya zetu hizi ndogo ndogo au makundi yetu haya madogo madogo hayawezi kushughulikia kila kitu. Kwa hivyo si vibaya Waislamu wakawa na makundi tofauti tofauti ambayo yanakuwa na malengo yote ya aina moja. Yani hawa bwana, nyinyi shughulikieni nini? Mayatima. Ikawa sisi tunajua kwamba kuna watu fulani kazi yao wanashughulikia mayatima. Kwa hiyo wakaji keep busy katika mayatima, wakawajua mayatima wote, wakawajua ni kina nani wanaostahili kupewa, kina nani, ikawa ni hivyo. Halafu kuna wengine washughulikie wajane, kuna wengine washughulikie schools, kuna wengine washughulikie madaris, kuna wengine washughulikie dawa na mfano haya. Ikiwa ni makundi ya namna hii sio tatizo, lakini mushkila tulionao katika haya makundi ni kwamba sisi Waislamu tunapigana vita sisi kwa sisi. Kundi moja linapiga vita kundi jingine, matokeo yake ndio imekuwa sote hatuwezi kwenda mbele, hatuna chochote tunachoweza kufanya kwa sababu ya ile hasadi tulionayo katika nafsi zetu. Ala kulli hal, tutakuja kuyafafanua vizuri mambo haya ya makundi kesho biidhnillahi taala. Itakuwa ndo swali tutakaloanzia na haya maswali yaliyobaki, maana time imekwenda, tusichukue time kubwa. Kwa hivyo kesho Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea na haya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuandikie kheri na atujalie yalokuwa ya kheri na atupe ucha Mungu na takwa katika nafsi zetu, atujalie kuwa ni watu waongofu na sababu ya wengine kuongoka. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma inna nas'aluka tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha tawaliyuha wa maulaha laka mamatuha wa mahyaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.